Kwa mzazi kutumia maneno yasiyofaa kwa mtoto kama ni njia ya kumfundisha?
Wazazi wengi sisi ni vijana, yaani tunapata watoto bado tukiwa vijana, kwa hiyo bado tuna ule ujana ujana mwingi. Kwa hiyo ile kumwambia mtoto kwa lugha tofauti ni kawaida.
Anaweza akakutana na wenzake na lile neno ulilomtamkia wewe akawatamkia wenzake.
Mtoto mleavyo ndivyo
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 akuavyo. Kwa hiyo ina maana gani?
akuavyo.
Lile neno unalomwambia, imagine siku akikurudishia.
Mushi, ulishakutana au ushasikia kwamba upo jirani, nafikiri unakaa na familia ambazo kuna watoto wadogo wadogo.
Na wengi sana.
Ushakuona kwamba mama au baba ana hasira, unakuta baada ya kumpiga kwanza mtoto anaanza kumtamkia maneno ya ovyo.
Kwa wazazi wengi wa sasa hivi, yani na uzuri wa sasa hivi, wazazi wengi sisi ni vijana, yaani tunapata watoto bado tukiwa vijana, kwa hiyo bado tuna ule ujana ujana mwingi. Kwa hiyo ile kumwambia mtoto kwa lugha tofauti ni kawaida. Na mimi nasikia wengi, wazazi wengi, na siwalaumu, ni ile tu tunawahi kupata watoto bado tukiwa bado vijana pia.
Hatujawa tayari kuwa na familia.
Yeah, tofauti na wazee wetu wa zamani, ukiangalia mzee, yani baba yako unaweza kumuita babu. Yeah. Ila sasa hivi mtoto anajua kabisa huyu ni baba, yule ni babu.
Kwa hiyo unajikuta,
Yeah.
kwa hiyo ukipata hasira wewe unaweza baada ya kumpiga unamtukana fulani hivi na hivi.
Yaani kwa wazazi wengine ama kwa sisi wengine, yani linapotoka lile neno na hasira pia zinapungua. Yaani mbona mfikiria kwa mfano huko karibu yangu ndo mwanangu. Yaani kabla sijakupiga kuna kitu kabisa kimeshatangulia. Kwa hiyo kinapooza yale machungu. Sijui unanielewa?
Lile neno kwamba linapoza machungu, mimi naona sio nzuri, na kwa upande wa wazazi inabidi kuna kitu akirekebishe.
Linapoa sahihi.
Ni kukaribisha mtazamaji wa FGA TV, lakini pia mfuatiliaji wa kipindi cha teatalk, ambapo leo bwana tunaongelea, je, ni sahihi kwa mzazi kutumia maneno yasiyofaa kwa mtoto kama ni njia ya kumfundisha ama njia ya kumrekebisha ile kosa ambalo umelifanya? Ninayekuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini siko peke yangu kama ilivyo kawaida ya teatalk, niko na
Priscilla Bonaventure.
Kapteni Moshi.
ambao tutakuhakikishia wewe kama mzazi mfuatiliaji wa teatalk unajua kama ni sahihi kutumia maneno yasiyofaa kwa watoto kwa njia ya kumfunza ama kumbadilisha ile kosa ambalo alifanya. Lakini pia wewe una nafasi ya kutoa maoni yako kufuatia hichi ambacho tutaenda kukijadili humu ndani, na nikukaribishe uwe na ushirikiano mwema. Priska, tukianzia kwako, wazazi wengi au baadhi tunawashuhudia wakitumia maneno yasiyofaa, yani kabla hata hajampiga au hampigi, ila yale maneno yanayomtamkia ni hayamfunzi.
Yes.
Mimi naweza nikasema, tukianzia kwako wewe, unaona ni sahihi kweli?
Hapana, sio sahihi kabisa, kwa sababu bora mi nahisi kitu ni bora kwamba watamkia hata watoto wa kiume, unajua eh?
Kama mtoto wa kiume ndo sahihi.
Mi naona yani, unajua baba au mama akimtamkia mtoto wa kiume naona kidogo inakuwa ni afadhali, kwa sababu tunaaminigi watoto wa kiume.
Mwanaume ana moyo wa kukaza.
Yes, lakini
Au sio? Ndo mnavyochukulia hivyo, au sio?
ukimtamkia mtoto wa kike kwamba nimemtamkia neno baya, ni vile mimi ndo ninavyomsukumiza. Usifikiri kwamba mwanangu anajifunza. Na yeye ndo inakuwa ndo vile vile. Anaweza akakutana na wenzake na lile neno ulilomtamkia wewe akawatamkia wenzake. Kwa hiyo sio mafunzo, ni kumharibu tu mtoto. Bora hata kwa mtoto wa kiume, lakini sio mtoto wa kike.
Kwa upande wako Mushi, wewe baadhi ya wazazi sasa hivi, kizazi cha sasa hivi, tunavyoanza kipindi ulisema kwamba kuna wale ambao wanapata watoto kabla ya wakati au hawakutarajia.
Yeah. Sahihi.
Je, moja inaweza nikawa ni moja ya sababu baadhi ya wazazi kutumia maneno yasiyofaa kwa watoto wao ni kutokana na kuwahi kupata familia?
Sahihi. Yaani kwanza kumtamkia mtoto maneno ambayo sio kutoa kauli ambazo sio rafiki kwa mtoto sio kweli. Mimi mwenyewe siafiki, japokuwa tumepiga tu story, hizi ni story, ila mimi mwenyewe siafiki kwa sababu unaambiwa mtoto mleavyo ndivyo
Ndivyo
Ndivyo hapo.
akuavyo. Kwa hiyo ina maana gani?
akuavyo.
Lile neno unalomwambia, imagine siku akikurudishia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sio sahihi kuwatamkia watoto au kuwakaripia kwa maneno mabaya, kwa maneno machafu.
Ndio.
Kwa maana tunaona sasa hivi mitandao hii ni mingi, sasa hivi watoto wadogo wanamiliki simu, kwa hiyo wanaona, wanajifunza. Kuna familia zinalelewa vizuri mpaka mtu anatamani bora mimi ningezaliwa kwenye familia ya kina Mushi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Maana hii familia ya mzee nani ni majanga, ni matatizo. Yaani mtu yupo lazi bora kutukane kuliko kukupiga.
Kukupiga.
Ehe, sasa umeona, na hamna kitu kinachouma, labda nikwambie Neema na Priska, hakuna kitu kinachouma kama matusi.
Yes, ni kweli.
Yaani bora mtu akupige ila kuliko mtu akupige na mdomo. Sijui unanielewa hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo sio sahihi. Kwa sababu gani hiyo unachosema? Mimi kishamtokea rafiki yangu.
Ndio.
Ni rafiki yangu alikuwa na mdogo wake mdogo sana, ndo alikuwa anajifunza kuongea.
Sasa unajua ile nyumbani anaondoka mama, baba, mnabakia nyie, mwangalieni mdogo wenu. Afu mmebakia nyie tu wote washikaji yani.
Ndio, ndio.
Si unajua dada msela, kaka msela.
Kaka msela.
Kwa hiyo kuna lugha fulani zinakuwa zinaendelea, hata yule mtoto anapokuwa anakuwa anazielewa tu zile lugha.
Ndio.
Siku moja ikatokea wameenda kanisani familia kama familia, ni wakishua kidogo.
Ndio.
Baada ya kwenda kanisani yule mtoto akawa kutana na watoto wenzake. Si unajua misa inaendelea, kuna watoto bado wanazunguka zunguka.
Aha.
Kanisa lote lipo kimya.
Ndio.
Yule mtoto alipigwa kibao na mwenzake, ila alivyomjibu yule, kanisa lote libidi ligeuke.
Mm-mm.
Huyu ni mtu mzima au mtoto alitoa neno? Yule kuja kumwangalia ni mtoto mdogo.
Eh, ni mtoto mdogo.
Kwa hiyo hata mwenyewe mwenye mtoto aliona aibu.
Mm.
Yaani akaonekana kabisa wewe huna nidhamu. Huyu ni mtoto mdogo, hivi vitu anajifunza wapi?
Una nidhamu. Ndio.
Anajifunza kutoka
Kwako yale maneno ambayo
Kwako.
ya hivyo.
unamtamkia wewe.
Kwa hiyo sio vizuri kuwatamkia watoto lugha chafu, kwa sababu jinsi unavyomzoesha nendo anavyokuwa.
Ndo anavyokuwa.
Hata mtaani utasikia utapewa malalamiko, bana mama nani mwanao ana matusi.
Ana ipo
Hujaisikia hizo vitu?
Azipo.
Yaani mwanao ni ana matusi hivi, anajifunza wapi? Sasa hiyo tena ukishaambiwa mwanao anajifunza wapi, hilo ni tusi limerudi kwako. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mm.
Yep, hivyo.
Na hata ile Mushi na Neema kwamba mzazi akiona kwamba mtoto amekosea usimwekee ukali.
Mm. Mm.
Wanasema usimkaripie, sijui.
Mm.
Sahihi.
Yeah.
Usimkaripie mtoto. Vile unavyomkaripia unamjengea uoga.
Sahihi.
Anajua kabisa hapa nitakaripiwa, hata kama atafanya vizuri au umempa kitu ukitegemea kwamba atafanya vizuri. Ana uwezo ukifanya vizuri,
Sahihi.
Yeah.
lakini anakuwa yes,
Sahihi. Hofu.
Unamjengea hofu.
ameshaijenga hofu kwamba nitakaripiwa. Kwa hiyo inakuwa nayo ni mbaya sana kwa watoto.
Kuna kauli moja wanaitumia watoto wa mtaani, ni washikaji wa mtaani.
Mm.
Wanakwambia mtoto wa kizungu apigwi.
Kwa nini?
Yaani anaelekezwa tu hata akikosea.
Kwa maana gani? Eh.
Akikosoa.
Ya hata akikosoa,
Sawa.
Eh.
yaani hapigwi, anaitwa bana, Priska, hivi ulivyofanya sio
Eh,
Mm.
kweli, 1 2 3 hivi na hivi na hivi.
yes.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anaona yes. Ila kwa huku bongo nadhani
Anaelewa.
Mhm.
tunajua. Yaani mtoto
Alafu unajua
Unapewa
atapigwa.
bongo bongo, yani kwetu sisi sio tu hata kwa watoto, umeelewa?
maneno na kupigwa unapigwa.
Yeah.
Mushi nipo na wewe umekosea, sikwambii.
Yeah.
Naweza nikakusema Mushi amekosea, lakini mweleze kosa alilokosea Mushi.
Uongo. Sahihi. Tena sio niambie taratibu, nijue kabisa bana, kumbe sio leo unaniambia sio kweli, nitakuwa naingilia huko afu siku la kubovu natoka.
Hapa inatokea huku. Na ndio maana hata sasa hivi tukiona watoto mabinti wadogo wanaharibika, unakuta sawa, tunaweza kusema wale ambao wanakaa na mama tu labda na bibi, vile mama unavyomfokea mama, unatakiwa umuite binti yako, ukiongea naye ukimwambia binti yangu kuna 1 2 3 ambapo sio sahihi kufanya, bado umri.
Mm. Mm.
Lakini ukianza utajua mwenyewe, si unajifanya mkubwa, sijui anaanza kumtamkia
Uongo. Ya, sahihi, ya, maneno anaenda anaumba, maneno anaumba.
Sawa.
na yeye anakuwa nafanya
Sahihi.
Nani? Kwa maana hiyo, kwa jinsi ambavyo mmeongea ni ina maana tayari kwamba wale wazazi ambao wanatumia maneno mabaya kwa kuwakanya watoto wao, ina maana wanatengeneza kizazi ambacho hakifai mbeleni.
watoto. Ndio
Kwa maana ina maana wale watoto tayari nao wanakuwa wameyachukua yale ambayo wanaongea kila siku na wazazi wao. Mfano waliotolea mwisho, kuna mfano ambao pia nilikuwa nao. Huyo mama hani anamtukana, yani anatoa yale maneno ambayo sio nani. Sasa kuna siku lile neno mwanae akalirudia kwa mwenzie.
kwa mwenzie.
Yani scenario ndo ziko hivyo. Hasa kwa ushauri tu tukianza na Priska kwamba unawashauri nini wale wazazi ambao wanatumia maneno mabaya ama maneno yasiyofaa wakiwa na lengo la kuwaonya au kuwafundisha watoto wao?
Mimi nawashauri wazazi na walezi pia kwamba waangalie njia nzuri ambayo anaweza akakaa chini akaongea na mtoto na akamwelewa kwa utaratibu na kwa ustaarabu, pasipo kutumia lugha ya ukali au lugha chafu, akijua kwamba ile lugha anayotumia au ule ukali anaotumia kwamba mtoto anaweza asirudie kufanya jambo ambalo sio zuri.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo watumie lugha nzuri. Mtoto ni rafiki, mweke, mtengeneze kuwa rafiki yako ili upate kumpa elimu. Yes.
Kwa upande wako Mushi, ukiachana na kutumia lugha nzuri ambayo Priska amesema, kipi kingine unawashauri wa wazazi ambao wanatumia hizi lugha chafu ama maneno yasiyofaa wakiwa wanajua wanawafunza watoto wao?
Cha kwanza mi nachoona au nachoweza kusema, yani ujue kuna ile family friend sasa hivi imepotea kati ya baba, mama, mtoto hadi na majirani.
Mm.
Sijui unanielewa.
Ndiyo. Mm.
Zamani ilikuwa kuna ile labda baba akarudi kazini jioni mnakutana wote familia,
Mm, mm, mm.
Mm.
mdogo sijui nani, mnapiga story, baba anajua kabisa mwanangu leo ana matatizo gani, sijui unanielewa. Ila sasa hivi mama akirudi kachoka.
Yeah.
Sijui unanielewa, hana muda na familia. Baba akirudi kachoka, hana muda na familia. Kwa hiyo hata watoto jinsi wanavyokuwa wanalelewa na mitaa, wanalelewa na wafanyakazi. Nadhani hilo mnalijua. Watoto wengi sasa hivi wanalelewa na wafanyakazi.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na tabia za mfanyakazi, sio tabia za mamake wala sio, sijui unanielewa.
Sio za mama za baba.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naona kifanyike ni kuwa karibu na familia zetu.
Mhm.
Yaani ni kuwa karibu na familia zetu. Na napomaanisha familia sio tu watu ambao mnaishi ndani, hadi wale majirani pia ni familia.
Ndio, hadi majirani. Ndio.
Kaa piga story na majirani zako.
Ndio.
Jua kuna matatizo gani. Kwa mfano kwa sisi ambao hadi kwa nyinyi ambao mnashinda maofisini, mnatoka asubuhi mnarudi jioni.
Yeah.
Ndio.
Ukirudi basi mpata muda hata kuzunguka mtaani kidogo.
Ndio.
Yaani jua kabisa hapa kuna matatizo gani, hapa kuna vipi, mtoto gani kafanya nini. Ila sio ukirudi tu Neema, kwa sababu umechoka, ndio unafanya kazi, unachoka.
Mm.
Ukirudi ndani, ukirudi ndani.
Ndani.
Kwa hiyo hujui hata jamii ina matatizo gani, hujui watu waliokuzunguka wana shida gani. Kwa hiyo kwa kitu ambacho mimi nakiona na kifanyike ni kurudisha tu ule yaani urafiki kama wa zamani, family friend, ni kwamba bana ukiamka asubuhi bana Priska umeamkaje vipi, mwanao anaendeleaje hivyo.
Family friend ambao ulikuwa na
Na kwa sababu watoto wenyewe wanavyokuwa, yani tusijilaumu. Watoto wanakuwa wanakopi kutokana na tabia zetu.
Ndio.
Mtoto anakuwa, kwa mfano, mtoto anakuwa, mtoto wako anajua kabisa mama aongee na mama Mwajuma. Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Kwa hiyo ile tabia wewe unadhani mtoto wako atampenda mama Mwajuma au mtoto wako atampenda mtoto wa mama Mwajuma?
Mm.
Hapana, yani chuki inaendelea. Kwa hiyo yani tujaribu yani kuonyesha thamani kwamba kwa watoto wetu kwamba sisi hawa watu waliotuzunguka pia ni rafiki zetu.
Rafiki zetu.
Sijui unaelewa? Hata mtoto wako akifanya mabaya, mama Mwajuma atakuja atakufuata, bana Neema, unajua mtoto wako nimekutana naye sehemu fulani moja, sijui unanielewa?
Ndio.
Ila sasa imagine wewe uelewane na mama Mwajuma, hata akikuta mwanao anafanyia kitu kibaya, hata kuja kukwambia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo
Yeah.
Yes.
kikubwa tuishi kama familia.
Kikubwa tuishi kama familia, ndivyo Mushi ambavyo ametamatisha maoni yake. Lakini pia Priska naye kaongelea swala la kutumia lugha nzuri pindi ambapo unamuonya mwanao. Wewe kama mzazi, wewe kama mlezi ambaye unajua kabisa ninaishi na familia ya watoto kadhaa, lakini ninaishi na watu fulani ambao wanahitaji malezi bora, lakini ambao wanahitaji kufunzwa vizuri. Usitumie lugha chafu au lugha ambazo zisizofaa ukijua unamlea mtoto ama unamfundisha kitu ambacho ni sio kitu ambacho si kizuri, kwa sababu mi najua bwana, watoto wengi wanakalili na watoto wengi wanaishi na vitu ambavyo vinatokea katika jamii ama mafunzo yale ambayo yanatolewa. Ukitumia lugha chafu unamfunza nini? Ni kama tu ambavyo wameongea Priska pamoja na Joakim Mushi. Mushi ametoka kuongelea swala la kuwa na ule family friend. Kwako Priska, unadhani hii pia inaweza kasaidia kwa wazazi na yani kutotumia zile lugha zisizofaa, kwa sababu anakuwa na ule ushirikiano wa kifamilia, lakini anakuwa na ushirikiano pamoja na mwanae, kwa hapo atakuwa anatumia njia nzuri.
Yes. Tena ni njia nzuri sana. Moshi umeongea kitu kikubwa sana.
Mm. Yeah.
Kwa sababu najua mimi nikiwa family friend na jirani yangu mfano, nikiwa na mapenzi na yule, unajua hata watoto wanajenga
Mm. Mm.
Sahihi.
mapenzi. Sijui unaelewa.
Sahihi.
Licha tu ya mapenzi ya watoto, hata yeye mwenyewe atakuwa ni mwalimu kwa mtoto wangu.
Wale, yeah.
Vile mtoto anaweza akawa amefanya vitu vibaya, anaongea lugha chafu, kumbe yeye naye pia akawa ni mtu wa kufanyaje, ya kumsahihi
Wakusaidia.
Sahihi.
kwa sababu mwanangu anaona kwamba huyu ni kama mama.
Sahihi.
Lakini kama mimi nikiwa sina urafiki mzuri na yule jirani, hata mwanangu pia atasema huyu ni adui wa mama. Hata kama mwanangu amefanya kitu kibaya, yule mama akimsahisha ataona kwamba hafanyi kitu.
Sahihi, sahihi.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na cha muhimu kuwa na family friend na jirani yako, mpende jirani yako, mwanae anachokosea kitu na wewe pia ni mwalimu kumsahisha mtoto ili afanye vizuri, kwa sababu mtoto wa jirani pia ni mtoto
Mm.
Mtoto wako.
wako.
Sasa hivi kuna kitu kimoja yani kimepotea sana na sijui ni kwa nini. Yaani zamani mimi mwanangu alikuwa anaweza kwenda akala nyumba ya jirani na akarudi akalala akashiba.
Ndio
Akalala
Ila sasa hivi
kabisa.
kashiba.
unaambiwa kula kwenu hapa, story tu au kucheza tu kula.
Story. Kwenu.
Sasa hiyo inakuwa sio kweli rafiki yangu.
Kwenu.
Hata zamani chakula kiiva mnaitwa wote, waite na wenzako, sijui unaelewa. Ila sasa hivi tu kuna lugha fulani zinatolewa tu. Mwajuma wewe endelea kucheza utajua mwenyewe. Hapo hairudiwi tena. Unajua uko ukichelewa.
Kwa hiyo hapo unakuwa ushaelewa.
Hapo ushaelewa kabisa.
Sawa.
Huko nikichelewa nakuta hamna kitu.
Yeah.
Ila zamani mnaitwa waite na wenzako mje mle.
Sawa Mushi. Muda wetu umetupa mkono. Nadhani watazamaji pamoja na wafuatiliaji wa kipindi cha teatalk watakuwa wameelewa kwamba sio sahihi kutumia maneno ambayo yasiyofaa. Mpaka kufika hapa sisi hatuna la ziada ndani ya teatalk, lakini nikukumbushe wewe kama mtazamaji, endelea kufuatilia FGA TV kwa taarifa nyingi zaidi na ili uendelee kupata madini ambayo yatakubadilisha kimtazamo.